Bwana Baba Levo ameachia ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Amen. Sasa ngoma hii imezua makubwa. Tunafahamu ndani ya ngoma hiyo yupo Diamond Platnumz, na kuna zile story zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao. Tuliona pia baada ya msanii Alikiba pamoja na msanii wake Tony Flavour kuachia ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Huku kufanya vizuri na kwenda namba 1 on trending. Na tunakumbuka Diamond Platnumz aliweka ahadi ya kuwa hakuna msanii atakayemtoa kwenye trending mpaka mwakani itakapofika mwezi wa kwanza, kwa sababu ameamua kurudi kwenye muziki. Sasa hicho kimekuwa tofauti baada ya Huku ya kwake Alikiba na Tony Flavour kumtoa Diamond Platnumz. Baada ya Diamond kuwa kimya kama wiki mbili hivi bila kutoa ngoma nyingine yoyote, lakini alisema ataachia ngoma na atakuwa namba 1 mpaka Januari. Sasa kuna comment ambayo Tony Flavour, msanii wa Alikiba huyu, baada ya kufika namba 1 alienda ku comment kwenye page huko akasema ya kuwa jamani, mwakani ni mbari, wekeni hifadhi ya maneno. Ni kama vile alikuwa anamkejeli Diamond Platnumz. Sasa baada ya ngoma hii ya kwake Baba Levo akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz kushika nafasi ya kwanza on trending kwenye YouTube, Diamond Platnumz maana amekuja kucomment kwa kile ambacho amekiandika Baba Levo. Baba Levo ameandika hivi: asante Mungu, nipo namba 1 YouTube trending. Asante kwa wote walioniposti wakiongozwa na Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye. Gusa linki kwenye bio ukaangalie YouTube. Hiyo baada ya ngoma kushika namba 1 aliweka ujumbe huo akiwashukuru watu wote. Sasa Diamond kaja kucomment kwa chini hapa akisema hivi: da, so fresh bwana, wenzako wamevizia sijatoa ngoma wiki 3 wakaweka warau nao waingie trendi, ila wamenusa tu umewatoa, sio fair Bilevo. Ni kama vile Diamond amekuja kumsema hapa Alikiba, amevamia au ameingia tu kwenda kunusa pale, lakini Baba Levo kawatoa ikiwa naye mwenyewe yuko ndani ya hiyo ngoma. Kwa hiyo ile ahadi yake inaendelea kwamba atashika namba 1 mpaka mwezi wa kwanza, la sivyo atawaachia watu wake wa karibu, na tunaona anawaachia wakina Baba Levo. Kwa wale ambao waliingia ni kama walivizia hivi, walijua saizi Diamond Platnumz bwana hajachia ngoma, basi ngoja tuingize na sia kwetu. Kwa hiyo ndo anachokimaanisha hapa Diamond Platnumz. Lakini pia Baba Levo akaja kuja kumjibu hapa kwa kusema huu ni upepo mkali wa Lukuga. Amen, sio wimbo, ni maombi, wasiguse kushindana na maombi. Pia unaweza ukaniachia maoni yako, utakometisha kinoma noma. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.